Sura ya 15 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Yes. Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Amina.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, msipokaa ndani yangu.
Yes.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Ndio.
Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Amina. Imeshafika.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Yes. Amina. Haleluya. Leo najisikia upako wa kuongea kwa lugha rahisi sana. Amina. Yaani lugha nyepesi zaidi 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 zaidi. Utahitaji utumie bidii sana ili usielewe. Utahitaji uombewe sana ili usielewe. Haleluya. Ya, kwa sababu sio watu wote wanaelewa tunapoenda kasi. Wengine nawaacha nyuma. Wengine wanahitaji twende taratibu. Haleluya. Okay. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yes. Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mara ninapokumbuka neno hilo nakumbuka kisa kimoja kilichotokea. Alikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na panya nyumbani kwake. Panya yalikuwa yananawiri mle ndani, yanakula kwelikweli. Yule baba alitega sumu zote, ilishindikana. Sasa akafanya maamuzi ya kwenda polini. Sema kwenda polini. Akaenda polini ili atafute paka wa pori anayekimbizana na zile panya jeuli zile za polini. Anajua huyu nikimleta hapa nimemaliza kabisa tatizo la paka la panya. Alipomleta akakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, kweli panya pale wakaanza kufanyaje? Wakaanza kupotea kwa sababu huyu paka ni hatari. Sasa wakati wenzake wanapita pale wanamuona, wanasema, we huyu paka vipi? Mbona kama sio paka huyu? Sema, nyie ndio mapanya wenyewe nyie. Huyu sio paka kivipi? Tangia ameingia humu ndani panya zote kuishi. Lakini huyu atakuwa chui huyu. Hakuna, huyu sio chui, huyu ndio paka, ndio wachawi wenyewe nyie. Sasa tutaona. Okay? Hamna shida baba, hamna shida. Wanamwacha. Anakuja baadaye mwingine tena, we, huyu una uhakika huyu ulichukua wapi mbegu hii? Mbona ya tofauti kidogo? Ya tofauti gani? Hapana, yani namna anavyoonekana kama vile huyu sio paka, anaelekea kuwa ni chui huyu. Huyu ndio paka. Yaani nyie ndio tulikuwa tunawatafuta, nyie ndio mapanya wenyewe nyie. Sasa tutaona kama mtaendelea kutawala humu ndani. Haya. Basi siku zikazidi kusogea. Yule paka si chui akazidi naye kufanyaje? Kukua. Ilitokea siku moja yule chui sasa, panya sasa hashibi sasa, yule paka sasa, yule chui sasa hashibi panya sasa, ameshatanuka tu. Akaenda akalukia kuku. Alipolukia kuku, watoto wakaenda wamnyang'anye kuku. Kamnyang'anya kuku, kalukia mtoto huyo huyo. Kwa lutha mtoto piga kelele.
Anakuja baba mtu, anakuja baba mtu na yeye akarukiwa kichwani. Baadaye kwanza kupiga kelele, wakaja wananchi kumsaidia, wakamuua yule nini? Yule chui. Haleluya. Sasa nitataka niseme ni kwamba sio kwamba chui ni wabaya. Chui ni wazuri kweli kweli, ila wakikaa sehemu yao. Chui hawakuumbiwa na Mungu wakae nyumbani kwako. Chui waliumbiwa na Mungu wakae porini. Wewe ambaye unaonekana mbaya, sio kwamba wewe ni mbaya, ila tatizo haupo kwa Yesu. Tatizo upo kwa shetani. Wewe ambaye kila mtu anakuchukia, sio kwa sababu wewe ni mbaya. Hata usianze kusema hey, itakuwa nina mikosi, itakuwa nililaaniwa na wazazi, itakuwa nilikanyaga si pembe, itakuwa nili. Upo kwa Yesu. Chui akaonekana ni mbaya, sio kwa sababu chui ni mbaya. Sasa tufanye hivi. Mungu alikuwa na akili timamu kuumba chui. Alitaka sisi wa Tanzania tu tunaingiza pesa za kigeni kwa kupitia nini? Chui. Lakini huyo chui atakuingizia pesa za kigeni kama akikaa sehemu yake. Chui huyo huyo anaweza kukuondolea maisha kama asipokaa sehemu yake. Haleluya. Sio kwamba huyu dada ni mbaya. Hapana. Shida ya huyu dada hajampokea Yesu. Yote haya unayoyaona ni mabaya anayafanya ni kwa sababu ya uwanja aliyopo. Uwanja aliyopo sio sawa kwake. Angekaa katika uwanja sahihi, huyu ni mtu mzuri tu. Lakini kwa upande mwingine tukianza kuongea na chui naye tumhoji, atatuambia tangia nimeingia nyumba hii naishi kwa tabu sana. Chakula nakula sishibi. Mara wanaletea chips mayai za nini? Mimi niliwaambia nataka chips mayai. Mara wanaletea miogo ya kukaanga, ya kazi gani? Nateseka kweli kweli. Tunamwambia chui, unajua kwa nini unateseka? Ulipo sio sahihi, wewe sio wa kukaa nyumbani mwa mtu. Tatizo chui, uliibiwa wewe, uliibiwa wewe, sio kwako huku, uliibiwa wewe. Kuna mtu hapa anateseka na wachawi, anateseka na waganga. Nikwambie iko hivi, uliibiwa wewe, huko sio kwako. Sio kwenu huko, uliibiwa wewe, kwenu kwa Yesu ndio kwenu. Kila siku wachawi wananionea mimi tu. Sio wanakuonea. Sikiza nikwambie. Sio wao wanakuonea, sio kwenu. Hama, rudi kwenu. Kwa Yesu ndio kwenu. Haleluya. Unajua ukitaka kuiua samaki, hata usianze kuweka sumu usiku. Wewe itoe samaki, iweke kwenye mchanga. Umemaliza. Itapiga piga piga. Hamna kitu hapo. Hamna kitu. Kuisha habari yake. Ndivyo shetani alichokifanya. Alipotaka kukutesa, sio lazima akaandae majeshi na majeshi na ni kukushawishi tu utoke kwa Yesu. Alafu nikwambie kitu kimoja. Ukishatoka kwa Yesu, kwa mfano, kwa wale ambao mpo, siwashauri mtoke, lakini nawatahadharisha. Ukishatoka, shetani hana shida na wewe tena. Si ameshamaliza kazi, utakufa mwenyewe tu. Tangia nimeacha ulokole, saizi dili zangu zinaenda, mambo yangu yananyoka. Pole sana. Shetani amekutoa kwenye maji, kwa hiyo anajua wewe utakufa tu. Hakuna haja ya kwanza kukupiga malungu. Ya kazi gani? Utakufa tu. Utakufa tu.
Kufa tu, swala la muda tu. Siku moja nilikuwa mitaa gani? Okay, sio hapa, ni Dodoma kule. Napita hivi siku nikaona nyoka inapita. So nikachukua jiwe, nikalenga shabaha. Sinaga shabaha, lakini siku hiyo Mungu alinijalia. Nikarusha, likaenda likagonga kichwa tu, yani kichwa tu. Kikapasuka kabisa, nikakisha. Nikaacha inajirusha rusha, nikaenda zangu kulala. Nimemaliza kazi. Kwenda kulala tu. Kesho asubuhi nakuta imejianika hapo, hamna kitu. Ndivyo alivyo yeyote asiyempokea Yesu. Anaonekana anapendeza, lakini hamna kitu. Mpe muda tu. Anaonekana ni binti anayetikisa mlali, hamna kitu. Mpe muda, kashapigwa kichwa huyo, hamna lolote. Anaonekana ndio kijana machachari, ana manguvu ya kupiga kijiji kizima, hamna lolote. Hivi juzi nimetoka nyumbani, nilipotoka hapa nikaenda home. Nyumbani kwetu jirani kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa nani? Nisitaje jina lake, huenda akaangalia hizi video. Alikuwa anapiga stendi yote pale, wapiga debe yote, anatandaza kichapo, yani wote ni shikamoo. Jamaa sijui alikuwa na maajabu gani, misuli yake ni ya kawaida tu, lakini wote walikuwa na mheshimu. Sasa nina muda tangia sijakaa hapo nyumbani, ndo narudi nyumbani, nasikia unasikia unajua nani anaendeleaje siku hizi? Akasema wow, sijamuona hapo anapita, kwa sababu ili aende kazini kwake alikuwa anapiga debe, anabidi apite nyumbani kwetu pale. Sasa sijamuona hapo akipita. Wakaniambia siku hizi ni teja. Unajua maana teja? Aha. Yale madawa ya kulevya ukishakula sana huwa yanakongoloa misuli. Kwa hiyo unakuwa unatembea hivi. Alafu sauti inatoka Dodoma 300. Kashakuwa teja. Unajua kwa nini? Hakuwa mahali sahihi. Kwa hiyo alikuwa hatishi. Sikiza, hata wachawi wakishaona umemwacha Yesu hawakulogi tena. Sasa wakazi gani? Wewe utakufa mwenyewe tu. Yaani ulogo ya nini? Ushajiloga mwenyewe. Ulogo ya kazi gani? Kwa nyoka kashapigwa kichwa, unamwacha alakufa mwenyewe. Sasa naye pale asipo na akili anasema nimelogwa mimi. Umelogwa midawa leo kuna kunywa mile mikonyagi. Ulifikiri inaenda wapi? Ulifikiri kinywa huko inatokea wapi? Imeingia kwenye damu, imeingia kwenye misuli, umejiloga mwenyewe. Nataka niongee taratibu na wale ambao huwaga hawaelewi tukiwa kasi. Yesu akasema hivi, ukikaa ndani yangu ndipo utakapozaa, ndipo utakapofanikiwa. Ndani yangu. Wapi? Ndani ya, yani kama vile samaki ili aweze kuzaa, ili aweze kufanikiwa, akae ndani ya maji. Ndio nasema mbona namfahamu mjomba wangu? Yeye hamwamini Yesu na mambo yake yanaenda vizuri, amefanikiwa. Nani kakwambia amefanikiwa? Biblia inasema hivi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Sema hiyo sentensi. Rudia tena. Yaani shetani akitaka amwangamize mpumbavu, anampa mafanikio. Shetani akitaka amwangamize mpumbavu, anampa mafanikio. Ghafla anakuwa na hela za kuhonga bidhaa. Laiti angelikuwa hajafanikiwa angelipona, lakini sasa amefanikiwa, ukimwi utamtafuna. Kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Bora asingefanikiwa. Tatizo alivyonunua ile gari ndiyo shida ilipoanzia. Wadada wote kijijini. Alivyo mpumbavu anahisi ana nyota kali. Pole. Alivyo mpumbavu anadhani ana nyota kali. Pole sana.
Sana. Kufanikiwa kwa mpumbavu ndio kifo chake. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, maombi mengine tunayoomba, Mungu piga adui zetu, Mungu anachokifanya anayafanikisha. Unajua unaweza kuvunjika moyo. Yule ndo anapinga kazi ya Mungu hapa kijijini. Tunazidi kuomba Mungu, Mungu anazidi kumbariki, ananunua magari. Yule si mpumbavu, ukitaka kumwangamiza unambariki. Usivunjike moyo, endelea kuombea kazi ya Bwana. Hata kama maadui wanazidi kufanyaje? Kupata nguvu. Wanapata. Sikiza, unajua ukiwa hapa umesimama hapa afu kaanguka, uvunjiki mguu. Sawa? Kwa wakati mwingine ili uvunjike mguu inabidi uinuke ufike kwenye speaker pale alafu kisha habari yako. Unanielewa? Kuna watu wanasimama kupinga kazi ya Mungu na tunakuwa tunaomba Mungu, tunavunja vunja miguu yao, alafu kesho tunakuta ndio wanainuka. Nasema Mungu amegoma kujibu maombi. Labda Mungu ana makusudi naye. Hapana, hivyo ndo anavunjwa sasa hivi. Hivyo ndio Mungu ana staili mbalimbali kutegemea na aina ya mtu. Mungu ukishaomba maombi kama hayo, Mungu anaenda kuangalia kichwani. Anakuta mpumbavu. Namna ya kushughulika na mpumbavu unafanyaje? Unamuinua. Kisha muinua, umemmaliza. Kuisha habari yake. Haleluya. Kuna watu mpaka leo wanalaumu kama wasingelikuwa na pesa, wasingekuwa na ukimwi, lakini pesa hizi. Tatizo sio pesa, tatizo ukuwa ndani ya Yesu. Wenzio tuko ndani ya Yesu, pesa tunazo, lakini tuko sawa. Tatizo sio pesa, tatizo uko wapi? Hauko ndani ya Yesu. Yesu akasema akae ndani yangu ndiye anayezaa, ndiye anayeongezeka, ndiye anayestawi. Anayekaa ndani yangu tu ndipo penye usalama, kwingine kote ni hatari. Wengine wamechanganya kati ya kukaa ndani ya Yesu na kukaa ndani ya dini. Wamechanganya vitu. Wamekaa ndani ya dini wakadhani wamekaa ndani ya nani? Sikiliza. Kuna samaki wa maji matamu, alafu kuna samaki wa maji chumvi. Sasa ukienda kununua mbegu za samaki, ukanunua vile visamaki vidogo, muulize muuzaji, hawa samaki ni wa maji ya matamu au ni wa maji chumvi? Utashangaa kwamba umemchukua samaki wa maji matamu, umemweka kwenye maji chumvi, umeweka chakula, alafu kesho maiti. Yanafanana, yote ni maji meupe, huwezi kuyatambua. Ngoja nikwambie ukweli, hata kwa kuyalamba hivi sometimes sio kipimo sahihi. Kuna vipimo sahihi vya kikemikali vya kisayansi vya kupima maji, lakini ukiangalia yote maji, unasema samaki wangu kafa kwa nini? Mbona nimemweka kwenye maji? Mbona na sisi kanisani tunaenda, lakini mbona bado tunaonewa na mashetani? Kama kini, umeingia kwa Yesu au umeingia kwenye dini? Angalia vizuri. Umeingia kwa Yesu au umeingia kwenye dini? Kwa sababu zinafanana sana. Wote wanasema Bwana asifiwe, wote wanasema tunaenda mbinguni, wote wanaimba kwaya. Unaweza ukapotea, nikwambie, ukajisahau, ukadhani upo kwa Yesu, kumbe upo kwenye dini. Alafu kashangaa tu unazidi kufanyaje? Kusinyaa. Sasa tuliambiwa na mtumishi, ukiwa ndani ya Yesu unastawi. Mbona mimi niko ndani ya Yesu nazidi kusinyaa, mambo yangu yanaharibika kila siku, hovyo, kesho yake hovyo zaidi, kesho kutwa hovyo square. Uko ndani ya dini au uko ndani ya Yesu? Chunguza vizuri. Chunguza vizuri. Haleluya. Na kuna watu wanasababisha hadi jina la Yesu linatukana kwa sababu wanasema mbona mama fulani ni mlokole alafu amefanya hivi. Wewe. Kuna watu wako ndani ya Yesu, alafu kuna watu wako ndani ya dini. Shida ni kwamba vinafanana kama maji meupe, yote ni meupe, ila unaambiwa haya ni maji chumvi, haya ni maji matamu. Samaki wa maji matamu hawezi kuishi kwenye maji chumvi. Mwanadamu hakuumbiwa akae kwenye dini. Mwanadamu aliumbiwa akae kwa Yesu. Lakini shida dini Uko ndani ya Yesu au uko ndani ya dini? Wote tunaenda kanisani Jumapili, lakini mmoja anakuwa ndani ya Yesu, mwingine ndani ya dini. Wote mnasimama kuimba kwaya, huyu ndani ya Yesu, huyu ndani ya dini, huyu ndani ya Yesu. Biblia inasema hivi, hata wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kwa nini? Mmoja ndani ya Yesu, mwingine ndani ya dini, ila vinafanana. Wewe uko ndani ya nini? Akae ndani yangu nami nikakaa ndani yake. Huyo, sema huyo, sio wote, huyo maalum kabisa akae ndani yangu na mimi nikakae ndani yake. Huyo, usinichanganyie mafaili, nazungumzia huyo huzaa sana. Haleluya. Huyo huzaa sana, huyo, sio hao, huyo. Kwa sababu wote hapa tulipo, Mungu anamwangalia kila mtu mmoja mmoja. Mungu hazungumzii wale, anazungumzia huyo. Mwambie mwenzio, Mungu ananiongelea mimi, sio sisi. Mwambie tena, Mungu ananiongelea mimi, sio sisi. Haleluya. Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kule kwetu huwa tunafanya pruning hata ya miti ya maembe. Ukizidi sana unaupunguza ili mambo yaende vizuri. Hata unakuta wakati mwingine mti unakuja kukatwa tayari umetoa maembe. Si kama unajua kama yale maembe akakuja kupata taarifa kwamba tumekatwa huwa inachukua muda. Ukiangalia siku ya kwanza yanafanana kabisa na yale yaliyo juu, ila yamekatwa. Unaweza ukachanganya. Au ukiangalia hata siku ya pili bado yamefanana. Hata wiki. Baada ya wiki mbili unasema, haya maembe haya umechuma kwenye mti kabisa. Haleluya. Ndivyo ambavyo baada ya muda kuna kuwa na tofauti ya walio ndani ya Yesu na walio ndani ya dini, kwa sababu hawajajishikiza kwa Yesu. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka wanafanana, hata siku inaweza kukuchukua hata muda. Lakini wape muda, watatofautiana. Haleluya. Nataka kusema tu kwamba wewe sio mbaya. Tatizo ni mahali ulipo. Haujashindikana dada yangu. Umewekewa vikao na vikao ili uache tabia fulani, umesema mimi nimeshindikana. Haujashindikana. Tatizo ni mahali ulipo. Unasema nimepambana maisha, nimechoma mkaa, nimefanya nini, nimeuza, nimepiga mpaka debe, kila kitu kimegoma. Hapana, hapana, hapana. Tatizo ni mahali uliko. Wewe chui unatakiwa ukae polini. Ukikaa huku kwa raia chipsi mayai, wewe huwezi kunenepa. Haleluya. Ukienda kwa mganga, umeenda mahali sio sahihi. Umeenda kupokea nguvu za mafanikio. Labda mimi nikwambie ukweli, zitakufanikisha kweli, zitakuinua juu kwa sababu wewe ni mpumbavu. Ili ufanyaje? Niliwaambia jana, mganga hatoi pesa. Ile unayompelekea mganga ndiyo pesa. Ile anayokupa ni manyoka. Ila kwa sababu huna macho ya kiroho. Huna nini? Macho ya kiroho. Unahisi zile ndiyo pesa. Yale ni manyoka. Baada ya muda yataanza kukutafuna. Kwa nini yataanza kutafuna? Kwa sababu wewe kule sio kwenu. Kule ni kwa majini na mashetani.
Ukienda wewe atakuvumilia siku mbili tatu, miaka miwili mitatu, baadaye ataanza kukunyoosha. Kwa sababu huko sio kwenu, kwenu ni kwa Yesu. Alikuwa nimalizie. Alikuwa tajiri mmoja nyumbani kwetu miaka ile tunakuwa tupo wadogo. Kwa natisha sana pale kijijini kwetu. Tajiri mkubwa alijenga nyumba ya hatari kawa wake 12, lakini kali zaidi nyumba yake ilikuwa na handaki kwa miaka hiyo. Pesa chafu. Baada ya muda, kwa sababu sio kwao, kaenda ugenini, wakaanza kumtafuna wale majamaa wale, wakaanza kula. Hawakula mtoto hata huyu. Yale madude sio anatumia kanuni gani? Wala hayakula mke hata huyu. Sasa tunanyoka na huyu aliyetufuata. Jamaa alianza kuoza. Akawa anatoa wadudu fulani kule kwetu tunaita fwingili. Sijui huko mnawahitaji. Hivyo hivyo. Akaanza kuoza, akaanza mke wa kwanza akamkimbia, mke wa pili akamkimbia, mke wa tatu akamkimbia, mke wa nne akamkimbia, mke wote 12 akakimbia. Maana ananuka. Sasa walikuwa wanavumilia vumilia pale wachukue nini? Urithi, kwamba atakufa kesho, atakufa kesho, atakufa kesho. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kazi ya kuosha tu midudu, kazi ya jamaa hafi. Sasa kwa mateso haya, mke wa kwanza tu, kwa mateso haya, mwingine tu, kwa mateso haya, wote wakamkimbia, alafu hafi. Unasema kwa nini shetani hana huruma? Umemfuata kule sio kwenu, wewe umeenda kufanya nini? Awe na huruma kivipi? Umemfuata wa nini? Yule jamaa alikufa kifo kibaya. Alafu kwa aliugua miaka kadhaa. Na gorofa lile la kwenda chini, sio gorofa la kwenda juu, gorofa la kwenda chini. Halikumtetea. Kwa nini? Sio kwao, kwao ni kwa Yesu. Lakini ameenda kusiko kwao, hawezi kufanikiwa, hawezi kuzaa, hawezi kustawi kwa sababu sio kwao. Wengine wanamtuhumu shetani wa watu, shetani ana roho mbaya. Sasa naye ndivyo alivyo. Haleluya. Shetani ana roho mbaya, amemfanya hivyo dada wa watu. Sasa jamani, naye ndivyo alivyo. Kama humtaki muache. Kama unataka roho nzuri njoo kwa Yesu. Sasa unang'ang'ania shetani alafu unategemea akupe roho mbaya. Kivipi? Aitoe wapi jamani? Mwingine shetani naye mnamuonea, anapokupa ukimwi ndicho alichonacho, hana kingine. Anavyokupa mateso, ukakabwa usiku, ukaminya na wachawi, ukafanyiwa kila kitu, ukapelekwa kulima mashamba ya watu. Jamani, hicho ndicho shetani alichonacho. Wakati mwingine shetani naye tumtetee kidogo. Sasa akupe nini sasa? Yaani akupe nini sasa shetani sasa? Yaani unamlaumu, haya sasa, haya sasa, haya. Haya, okay, tufanye sawa, tufanye sawa. Amekuhurumia. Alichonacho ni ukimwi tu. Na wewe unataka kula, anakupa nini sasa? Chukua ukimwi. Haleluya. Lakini ule ukija kwa Yesu, alichonacho ni uzima. Ukimwambia Bwana niko hapa, anasema hivi, mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Ukimkimbilia Yesu jioni leo, alichonacho ndicho akupacho. Yesu amekuja kuleta amani, anaitwa mfalme wa amani. Yesu amekuja kuleta furaha. Neno lake linasema ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Simama mahali ulipo. Simama. Tusogee, tusogee, tusogee. Alinidanganya akaniambia hizi hela zitakufanikisha, hii dawa iweke pale. Sasa ulitegemea waseme ukweli wautoe wapi? Wanafanya kazi chini ya baba wa uongo. Kwa hiyo kudanganywa ndio zawadi, ndio upendo. Tusogee, tusogee, tusogee. Jamani, shetani asije akawapa alichonacho huko nyuma. Msije mkamlaumu.
Naomba tusogee, tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Sogea tu. Watoto naomba tusikae upande wa huku.
Sababu uliumbwa ukae ndani ya Yesu. Ndiko mahali salama kwa ajili yako, ndipo sehemu sahihi. Kwa shetani sio sahihi kwako, kwa waganga sio sahihi kwako. Ndio maana wanakudanganya, wanakutapeli na kukuingiza kwenye majanga ambayo hata wao hawawezi kukutoa. Waganga wameingiza watu kwenye matatizo ambayo akienda tena kwa mganga yule yule anasema siwezi, ili hali yeye ndo alikupa lile pembe, limekuwa kubwa, hawezi kulicontrol, kwa sababu sio kwenu. Ulijipendekeza, ulijipendekeza kwa shetani akakufanya anachotaka, kwa sababu sio ndugu yako yule, sio rafiki yako, hana undugu, hana urafiki na wewe. Kwenu ni kwa Yesu. Nataka niombe na watu ambao kwa hiari yao wenyewe wanataka kuhamia kwa Yesu, wanataka kurudi kwao kwa hiari yao wenyewe tu, sio kwa kulazimishwa.